Hizi ni zamani za uovu. Tunahitaji kuwa na akili, kuwa na hekima, kuwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kuvuka mahali hapa. Lakini pasipo hivyo ni rahisi kupotea, kwa sababu zamani za uovu, uovu ndio una sauti na una vivutio vingi sana ambavyo usipokuwa makini utakimbilia huko ukijua ndio kuna msaada, kumbe hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Lakini ukiendelea mbele anasema hizo nyakati za hatari zitakuja kwa sababu zamani hizi za uovu, adui, anasema Ibilisi ametupwa chini. Zamani hizi zitakuwa za hatari. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi shetani ametupwa chini. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 7 mpaka wa 9 anasema Ibilisi yule nyoka, yule joka mkubwa ambaye tunamwita nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi, ambaye ni shetani, ametupwa chini, ikiwa ni baada ya vita kuu kutokea kati ya malaika na lile jeshi la malaika Gabrieli akiwa na jeshi lake la malaika, akiwa kwenye mapambano na Ibilisi na jeshi lake. Wakiwa kwenye hayo mapambano, ushindi ulipofika kwa malaika Gabrieli pamoja na jeshi lake, walimhamisha shetani wakamtupa chini. Walipomtupa chini, Biblia inasema hapo ndipo zamani hizi za uovu na siku hizi za mwisho zimekuwa ni siku za hatari. Kwa nini? Kwa sababu aliyetupwa chini ana hasira. Biblia inasema ya kwamba Ibilisi ameshuka kwenu akiwa na hasira kali, akijua ya kwamba kipindi kifupi cha kukaa huku duniani kinamuhusu, hatakaa milele, ila amepewa kipindi. Na ndio maana siku zilizopita nilisema zamani hizi za uovu, kitu kinachoashiria ishara ya mamlaka sio shetani, kinachoashiria ishara ya mamlaka sio Mungu, isipokuwa ni nyakati. Kwa katikati ya nyakati yako maamuzi na maelekezo ndani yake ambayo yatatoa taarifa ya kwamba anayetawala ni Mungu au ni shetani, lakini nyakati kwanza. Na ndio maana Ibilisi, Biblia inasema ana hasira kubwa, ana hasira kali. Kutupwa kwake ulimwenguni, hasira yake ni kwamba anapiga mahesabu, anaona ana kipindi kidogo sana cha kukaa. Na kwa sababu ana kipindi kidogo sana cha kukaa ulimwenguni, kwa hiyo anachukua kila hatua za kuhakikisha hiki kipindi alichopewa, kwa sababu hiki kipindi hawezi akakiongezea. Mungu ameachilia hiyo nafasi, ndio hiyo hiyo inatosha. Kwa hiyo anapambana kila mbinu za kuhakikisha anawahamisha watoto wa mwana wa ufalme, anawageuza ili naye awe na watoto wake. Na ndio maana kwenye jeshi la malaika ambalo Mungu alikuwa amelitengeneza, shetani alipopata nafasi ya kuwa shetani, uwe na hakika kutoka peke yake, alishawishi na jopo kubwa la malaika ambao akaambatana nao wakawa ndio wafuasi wake hata hivi leo. Kwa hiyo hata sasa alipopewa kipindi cha muda mfupi kuwepo duniani, amekuwa akifanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Na ndio maana hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, pengine ni mhubiri au pengine unafanya injili kwa namna yoyote ile, ni mwimbaji au unafanya injili kwa namna yoyote, umeajiriwa ofisini au umepata kazi ambayo umeianzisha mwenyewe kwenye eneo fulani, injili unaoipiga kwa kufanya matendo yaliyo mema kwenye eneo hilo, uwe na hakika inahitajika bidii, uwe na bidii kubwa sana katika kujituma kufanya hiyo kazi ya Mungu mahali hapo. Kwa nini? Kwa sababu una kipindi kidogo sana cha kuishi ulimwenguni. Biblia inasema tumepewa miaka 70 hiyo ya neema, lakini ndani yake kama itakuwepo miaka mingine ya kuongezewa zawadi, itakuwa ni furaha kubwa sana kwako kusogeza, lakini ndani yake uwe na hakika kipindi hicho ni kifupi sana, ni kipindi kidogo sana ambacho ukifananisha na kipindi ambacho shetani amepewa. Shetani amepewa muda mwingi sana, lakini wewe umepewa muda mdogo sana kuwepo ulimwenguni. Lakini shetani ambaye amepewa muda mwingi, yeye anauona ni muda mdogo, anafanya kila namna ya mbinu kuhakikisha anaharibu ulimwengu, kwa sababu ndiyo mkakati wake. Lakini wewe ambaye una muda kidogo, haufanyi haraka na namna ya bidii na kujiwekeza kwa ajili ya kufanya kazi ambayo Mungu amekuitia ukiwa ulimwenguni, ili katika hicho ambacho unakifanya Mungu ajulikane. Unachokifanya Mungu akusaidie kukomboa wakati.
Unafikiri nini maana ya kukomboa wakati? Maana ya kukomboa wakati ni kwamba kwa sababu upo kwenye mlengo wa Mungu, upo katika kutekeleza kusudi la Mungu, Mungu atahakikisha kama miaka yako ya kuishi ilikuwa 70, atakuongezea mingine 75, au atakuongezea mingine 20, au atakuongezea mingine 30, kwa sababu anakomboa wakati, kwamba zamani zile za uovu kuna muda uliibiwa, ulishindwa kujitambua mapema, ulikuja kujitambua ukiwa na miaka 20, ilitakiwa ujitambue ukiwa na miaka 10, 12, 13. Kwa ile miaka mingine 7, 8 iliyoachwa pale katikati, anakuja kukuongezea kule mbele, kwamba ile miaka ambayo haukufanya kwa sababu ulikuwa zamani za uovu, sasa anakuongezea huku ili ufanye tena. Hebu kumbuka kwa habari ya Ezekieli ambaye nyakati zake zilivyofika na ujumbe umekuja, Mungu akamwongezea siku ili apate kukomboa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zamani za uovu zina sauti